Hali ya maji isiyoridhisha katika moja ya vijiji wilayani Nzega ambavyo vilikuwa na shida kubwa ya maji, hali iliyosababisha kunywa maji yasiyo safi na salama na wanyama kwa wakazi wake wengi. Hali hiyo iliwaletea shida kubwa wakazi hao kwenye vijiji visivyokuwa na maji safi na salama na kufanya afya za wakazi hao kuwa hatarini, ambapo asilimia isiyozidi 30 ndio waliokuwa wakipata maji safi na salama. Lakini kuja kwa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao ulizinduliwa rasmi Januari 30 mwaka 2021 mkoani Tabora na katika wilaya ya Nzega umekuwa ni mkombozi mkubwa, kwani sehemu kubwa ya wakazi wake wanapata maji safi na salama kutokana na mradi huo kuendelea kusambazwa kwa awamu kwenye maeneo mbalimbali, mojawapo ikiwa sehemu ya Mabisilo.
Kama ilivyo vijiji vingine, kwa baadhi ya vitongoji hapa Kipugala na Mabisilo kutofikiwa na huduma ya maji kwa awamu ya kwanza. Lakini kutokana na changamoto hiyo, ofisi ya RUWASA wilaya ya Nzega kupitia kiasi kilichobaki ambacho alikatwa mkandarasi na zile kazi ambazo hazijafanyika, tutafanya kwa utaratibu wa wataalamu wa ndani, yani force account, na vitongoji vilivyosalia na maeneo ambayo yatakuwa ni ya maalum ya kipekee, yote yatafikiwa na maji, na michakato ya kupata vifaa ikiwemo mabomba na vifaa vingine unaendelea na huduma hiyo itakamilishwa mapema iwezekanavyo.
Diwani wa kata ya Utwigu Fredrick Hussein anatamba kata yake kufikiwa na neema ya maji safi na salama, akiungwa mkono na wakazi wa eneo lake.
Mradi huu wa kijiji cha Isalalo utahudumia takribani kaya 423 katika kijiji hiki. Kwa hiyo watanufaika ni kaya 423. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kusogeza huduma hii ya maji katika kijiji hiki cha Isalalo.
Wakati wa nyuma tulikuwa tunahangaika maji, tunapata mbali maji, tulikuwa tunahangaika sana, lakini sasa hivi nashukuru Rais Samia Suluhu katusaidia kutuletea mradi wa maji ambapo kwenye eneo karibu na nyumbani kwangu.
Hapo nyuma wananchi wangu walikuwa wanahangaika maji, kwa sasa wanapata maji karibu na mazingira wanaoishi, maji safi na salama. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mradi mwingine ni wa kwenda kata ya Tongi ambao mradi wa maji wa Ziwa Victoria nao umepelekwa na wakazi wake kunufaika na maji safi na salama.
Ninashukuru sana mama yetu Samia Suluhu kutuletea maji. Yaani tulikuwa tunahangaika kama sisi. Mfano ukienda kisimani kule mbali mgongo unauma. Lakini sasa hivi tunateka maji kwa raha zetu.
Siwezi nikazungumza mengi, nina machache tu. Natoa shukrani kwa mama yetu Samia kutuletea maji. Tulikuwa tuna shida ya maji, sasa hivi tuna maji, tunafungua hapa. Mama Samia safi!
Tunashukuru sana kwa kutuletea maji, pia ametuletea umeme. Tangu Tanganyika ipate uhuru, mwaka huu ndo tumepata maji na umeme.
Pamoja na kuwepo miradi inayotekelezwa kwenye maeneo mbalimbali, upo umuhimu wa kuwa na vitendea kazi vikiwepo vyombo vya usafiri kwa lengo la kurahisisha ufuatiliaji wa miradi inayotekelezwa na ile iliyokamilika.
Kuhakikisha kwamba miradi inayojengwa katika wilaya zetu inasimamiwa vizuri ili iweze kukidhi ubora ambao unakubalika. Lakini pia ile miradi ambayo tayari imekwisha kamilika ambayo inakabidhiwa kwa jumuiya za watumiaji maji, nayo pia ili iweze kusimamiwa vizuri.
Wakazi wengi wa Nzega vijijini wameondokana na adha ya kutopata maji safi na salama na kuanza kunufaika kwa kupata huduma ya maji safi na salama kutokana na mradi wa maji wa Ziwa Victoria, na hivyo kuondokana na magonjwa yatokanayo na maji yasiyo safi na salama na kufanya shughuli zao za kiuchumi na kupambana na umaskini. Kwa sasa wakazi wa Nzega vijijini wapatao 430,465 sawa na asilimia 78.7 ya wakazi wote wanapata maji safi na salama, na ifikapo mwaka 2025 asilimia zaidi ya 85 watapata huduma hiyo na kuifanya ilani ya Chama cha Mapinduzi kutekelezwa kwa asilimia 100.